Hapa nilipo nipo katikati ya jiji la Mwanza and of course hapa nyuma kama unavyoona kuna sanamu la samaki, ambapo hapa kama kawaida mastaa wengi, watu kibao wamekuwa wakifika hapa wakipiga picha pamoja na kurekodi video na vitu kama hivyo. Kama ambavyo unavyoweza kuona ni eneo pia la biashara ambapo watu wengi wamekuwa wakija kupiga picha na vitu kama hivyo. Kwa hivyo niko zangu Kauma ama samaki hapa Rock City Mwanza. Bana, mimi niseme karibu sana, hii hapa ni A4 TV. Karibu sana sana sana. Na siku ya leo pia kama kawaida as usual, misela mtoto wa mjini, nipo zangu Rock City, tunakwenda kuzungumzia issue moja tu kama ambavyo waga inakuwepo. Of course, kati ya Diamond Platnumz na Nassib Abdul, ni msanii gani ambaye ni mkali kwenye game ya Bongo Flava? Of course, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, lakini pia kushare kupitia A4 TV. Da, sema fresh. Naona kama hapa pia kuna watu ambao wako wanataka kupiga piga picha na vitu kama hivyo. Na kama hivi ambavyo unaona pia hapa kuna mdada ambaye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya shughuli hapa za usafi kama ambavyo tunavyoweza kuona. Ngoja nizungumze naye pia. Dada, habari yako?
Safi, kwema,
Kwema? I say pole sana, najua na vitu kama hivyo, lakini ni harakati za maisha pia, sio?
nimeshapoa.
Sawa, unaitwa nani dadangu?
Naitwa Winifrida Buganda.
Nani?
Winifrida Buganda.
Winifrida, si ndivyo? Winifrida, unafuatilia muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania?
Ndiyo,
Sawa, Diamond Platnumz unamfahamu?
namfahamu.
Safi sana. Kuna jamaa mmoja hivi ametokea kutrend sana Instagram, Facebook, Twitter huko. Jamaa amekuwa akivuruga sana pia hata kwenye redio pamoja na TV tofauti tofauti. Labda unaweza ukazungumziaje kwamba kati ya Diamond Platnumz pamoja na Nassib Abdul ni msanii gani ambaye ni mkali ambaye wewe unayempenda na kumkubali?
Mimi kwa kweli nampenda Diamond.
Unampenda Diamond?
Ndiyo, kwa nyimbo zake zinafurahisha na kucheza kwake kwa pamoja navutiwa sana.
Ndio. Sawa, hivi ikitokea sasa hivi hapa Diamond labda kaja akakwambia akupe nini, utaomba nini?
Na mimi kwa kweli nitaomba tu anisaidie labda kunisomeshea wanangu na wenyewe wawe wasanii kama yeye.
Asante sana. Labda wewe unamshauri nini huyu Nassib Abdul ambaye amekuja kuleta ushindani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye yupo muda mrefu sana katika tasnia ya muziki na amekuwa akifanya vizuri kwa muda mrefu. Sasa huyu kijana ambaye ni Nassib Abdul ambaye amekuja kutaka kuweza kuleta ushindani kwa Diamond Platnumz, labda unaweza kumwambia chochote au labda unaweza kumwambia aache kitu gani, afanye kitu gani, kwa sababu ni mtu ambaye analeta ushindani pia kwa Diamond Platnumz.
Kwa kweli mimi napendekeza kwamba ajitie tu moyo, lakini kama amekuja kwamba hivi kukutana na Diamond, kwa ukweli hatamfikia. Mimi lengo langu ni hapo tu, namshauri naye ajipe tu moyo.
Ajipe moyo, yani asikate tamaa, aendelee kukaza. Sawa dada, tazama pale kamera alafu fanya hivi, weka hivi kidole. Sema washikaji wamekunja.
Washikaji wamekunja.
Washikaji wamekunja.
Washikaji wamekunja.
Sawa, kati ya Diamond Platnumz na Nassib Abdul ni msanii gani ambaye ni mkali kwa upande wako ambaye unaweza ukampa 100%?
Kwa upande wangu kwa kweli sijajikita sana kuwapambanisha, lakini huyu Diamond unayemwongelea yuko juu zaidi.
Yuko juu zaidi.
Hata kiushabiki napoona watu wanaongea, watu wanaweka vitu kwenye simu, watu wanavyokopi picha zake na nyimbo zake zinavyoimbika mpaka kwa watoto mtaani. Kwa hiyo naweza kukubali kwamba yeye yuko juu kidogo.
Sawa, ujue huyu jamaa bana, huyu Nassib Abdul of course bana, jamaa amekuwa akimtambia sana Diamond Platnumz na kusema kwamba hawezi ushindani kabisa. Labda unaweza kumshauri nini huyu Nassib Abdul, kwa sababu tunafahamu pia kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye mwenyewe anatakiwa kuvifanya ili mwisho wa siku pia na yeye aweze kupanda au aache kabisa kumzungumzia Diamond Platnumz na kuleta ushindani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye ni mkubwa. Kwa hivyo huyu Nassib Abdul ambaye amefanana naye 100%, naweza nikasema ni mtu mmoja tuseme, unajua, kwa sababu wamefanana 100%, unajua. Labda unaweza kumshauri nini?
Ya, mimi kwa upande wa muziki sijajikita sana kwamba nina plan ambayo naweza kuona hivi na hivi, ila mimi kwa ushauri wangu najua anakuwa na maproducer wake.
Yaani unamshauri nini? Sawa, lakini ninachomaanisha
Kuna vitu wanaweza kuona vimepungua, wamshauri vipande. Kawaida ya mziki unahitaji vitu ambavyo uvitoe ambavyo mwingine hana. Hicho ndicho anachokifahamu katika usanii.
yani ubunifu, creativity.
Unaweza ukawa umebuni, lakini unaweza ukawa umefundishwa, lakini ukavitoa vikatofautiana na mwenzako, ikawa ni credit ya kukupandisha.
Kwa hivyo vitu anatakiwa vizingatie katika ushauri au katika in charge wanapokuwa wanamshauri na kumtengeneza. Hicho ni kitu cha msingi. Kitu kingine katika usanii ni kutengeneza vitu ambavyo jamii itavipenda, viwe vina mvuto. Hicho kinampandisha moja kwa moja kwenda juu zaidi.
Kuna chochote ambacho unaweza kumalizia?
Kwa chochote tu anapendeka na aendelee kufanya vizuri na atapata watu wa kumpandisha zaidi na mashabiki ni wengi kwake.
Asante. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao pia utakuja kumsupport Nasibu Abduli na sio Diamond Platnumz, au utawasupport wote kwa pamoja?
Sitamki kwa sasa, inanipa wakati mgumu maana sijajua kama nitakuwepo.
Sasa hivi ikitokea sasa hivi hapa Diamond Platnumz kafika hapa, wewe utamwomba nini?
Swala la kumuomba, mimi kama mwanaharakati na mwanajamii binafsi ninapenda wasanii ambao wanaifanya jamii ielimike, wanaifanya jamii iwe kwenye maadili, tofauti na zile jamii zingine ambazo yani msanii anajiita ni kioo cha jamii, lakini vitu wanavyovitoa vinahafifisha jamii.
Sawa, tunaangalia kamera pale alafu tunafanya hivi. Alafu tunasema washikaji wamekunja.
Washikaji wamekunja.
Washikaji wamekunja.
Washikaji wamekunja.
Mambo.
Poa.
Shwari.
Shwari.
Safi. Sema unatabasamu zuri pia.
Asante.
Haina shida. Bana, nyimbo gani ya Diamond Platnumz ambayo unaikubali wewe?
Jeje.
Jeje. Kwa nini Jeje unaikubali?
Napenda tu alivyoimba.
Sawa bana, Diamond Platnumz ndivyo. Kuna jamaa mmoja amekuja kuleta ushindani na Diamond Platnumz, anaitwa Nasibu Abdul. Labda unaweza ukamwambia nini huyu Nasibu Abdul kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni mtu pia ambaye amekuja na nyimbo moja afu anajifanya kama anamtamani sana Diamond kwenye issue za ushindani na vitu kama hivyo. Unaweza ukamshauri kitu gani Nasibu Abdul? Amshauri tu chochote yani, wewe unafuatilia muziki wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Diamond Platnumz ni jinsi gani ambavyo amekuwa akifanya muziki mzuri, lakini pia Nasibu Abdul amekuja na nyimbo hii moja tu mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Labda unaweza kumshauri nini?
Huyo Nasibu anakaa wapi?
Nasibu Abdul anakaa Dar es Salaam.
Hilo nalo swali gumu. Yaani wanataka kushindana au?
Yaani Nasibu Abdul ndo anataka ashindane na Diamond Platnumz. Wewe unamwambiaje? Au wewe unalizungumziaje hili?
Hawezi akamshinda Diamond.
Kwa nini hawezi akamshinda Diamond Platnumz?
Diamond ana kipaji kikubwa sana.
Ana kipaji kikubwa sana, si ndivyo? Kwa hiyo yani Nasibu Abdul hawezi kabisa kumfikia Diamond Platnumz.
Hawezi, hawezi.
Sawa bana, tazama kamera pale alafu fanya hivi. Sema washikaji wamekunja.
Washikaji wamekunja.
Washikaji wamekunja.
Washikaji wamekunja.
Sawa. Heshima yako brother.
Marahaba, hujambo kaka?
Sijambo, kwema.
Kwema kwema.
Sawa bana, hapa Kauma unahusika na issue zipi?
Mimi nahusika na issue za kupiga picha.
Za kupiga picha. Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Gilbert Tainkama.
Sawa sawa. Bana Gilbert ye. Unafuatilia game ya Bongo Flava?
Mara nyingi huwa nafuatilia.
Kweli?
Ndio, ndio.
Sawa, unamfahamu Diamond Platnumz?
Vizuri mno.
Basi sawa bana, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao pia amekutana na ushindani kutoka kwa kijana ambaye anaitwa Nasibu Abdul. Bana, huyu ni msanii ambaye ndo kwanza na nyimbo moja, huyu Nasibu Abdul, na amekuja kuleta ushindani kwa Diamond Platnumz. Wewe labda unazungumziaje kama mtu ambaye pia umekuwa ukimfuatilia Diamond na kufahamu kwamba vitu ambavyo anavyokuwa anavifanya Diamond, je, Nasibu Abdul ataweza na vitu kama hivyo?
Huyo hana nafasi kwa Diamond.
Kweli?
Hana nafasi kabisa. Labda ajipange.
Kwa nini?
Ajipange kweli kweli. Na zaidi aombe support, asifanye ushindani na Diamond. Anaweza akafanikiwa.
Kweli eh?
Ndio, ndio.
Basi hebu ushauri wako sasa labda kwa huyu Nasibu Abdul kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni mtu ambaye amefanania na Diamond 100%. Of course ni mtu mmoja tunaweza tukasema, unajua eh? Lakini pia sema tu ndio hivyo kwamba kumekuwa kuna challenges za hapa na hapa na pale, lakini ni mtu mmoja huyu hapo, unajua eh? Labda unaweza kutuambia kwamba unamshauri nini sasa wewe kama mtu ambaye umekuwa ukimfuatilia ama kumfahamu Diamond Platnumz na nyimbo zake, unamshauri nini Nasibu Abdul kwa Diamond Platnumz? Karibu
Kwa huyu Abdul Nasibu, Nasibu Abdul napenda nimshauri tu kwamba yeye angalau aangalie kile anachokifanya ni kipi, asiweke ushindani kwa Diamond kwa sababu Diamond yuko juu.
Nasibu Abdul.
Labda sana sana aombe tu Angalau wasaidiwe kwa pale ambapo anaona yeye hajafikia level hii, anaweza ikamsaidia zaidi.
Sawa, shukrani sana. Bana, unatazama pale kamera alafu unafanya hivi. Weka hivi kidole. Sema washikaji wamekunja.
Washikaji wamekunja, washikaji wamekunja.
Washikaji wamekunja.
I expect my dog to sleep over there.
They don't care. Oh my God.
Mambo mzima.
Poa.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Christina.
Sawa, Christine. Bana, unamfahamu Diamond Platnumz?
Ndio.
Sawa. Bana, kuna mchizi mmoja ametokea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia amekuwa akipata interviews nyingi sana kuwahi kutokea hapa Tanzania, ambapo huyu jamaa anaitwa Nassib Abdul ambaye yeye amekuja kuleta ushindani kwa Diamond Platnumz, ambapo huyu Nassib Abdul ana nyimbo moja tu mpaka sasa hivi. Kwa hivyo wewe unaweza ukazungumziaje kuhusiana na hili juu ya Nassib Abdul kwa Diamond Platnumz?
Mimi ninachozungumzia naona hawezi kumshinda.
Hawezi kumshinda Diamond au Diamond hawezi kumshinda Nasibu?
Ndio. Hamna, Nasibu hawezi kumshinda Diamond.
Kwa hiyo Nassib Abdul hawezi kumshinda Diamond. Sawa, labda ushauri gani ambao unaweza ukautoa kwa Nassib Abdul kwa Diamond, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kufanya of course, kama ulivyosema kwamba hawezi, labda afanye nini?
Aongeze bidii na juhudi ili afike mbali na yeye pia.
Sawa, shukrani sana Christina, fanya hivi. Alafu sema washikaji wamekunja.
Washikaji wamekunja.
Washikaji wamekunja.
Washikaji wamekunja.
Mambo vipi?
Bana barida mzee baba.
Shwari kama kawa.
Kama kawa kama dawa.
Unaitwa nani mzee wa kazi?
Mimi naitwa Mr. Maone.
Maone.
Professional Mwanza wa kupiga picha.
Au sio? Sawa bana. Kuna mshikaji mmoja anaitwa Diamond Platnumz ambapo nadhani tunamfahamu pia.
Jina lingaitwa Simba.
Simba. Asante sana. Bana, kuna mchizi pia mmoja ametokea kutrend sana anaitwa Nassib Abdul. Hivi kati ya Diamond Platnumz na Nassib Abdul ni msanii gani ambaye ni mkali, ambaye unamkubali, ambaye unampa 100% kwa upande wako kati ya Nassib Abdul pamoja na Diamond Platnumz? Karibu.
Kwa sababu gani huyo ni mtu mmoja mwenyewe. Diamond Platnumz au Abduli
Nassib Abdul.
Nasibu Abduli. Huyo huwezi kumlinganisha kwa sababu ni mtu huyu. Ni mtu mmoja. Yaani huyo ndio Simba mwenyewe. Hilo ni jina lake. Watu wengi wanaelewa kwa jina la Diamond. Nasibu Abduli, kuna baadhi wengine ukimwambia hawezi akajua, anajua ni mtu mwingine, lakini Nasibu Abduli na ndio baba lao Simba. Sio Diamond mwenyewe hiyo hiyo.
Haina noma. Sawa bana, tazama kamera afu waambie mnakwama wapi.
Mnakwama wapi?
Mnakwama wapi?
Mnakwama wapi?
Bana, hivyo ndivyo ambavyo nimeweza kumaliza siku ya leo hapa Kauma, Rock City Mwanza, Tanzania, katikati kabisa ya jiji la Mwanza. And of course kama ambavyo unavyoweza kuona ni kwamba kuna jengo pale pia lile ambalo unaweza kuliona pale ni kwamba Diamond Platnumz alikuja pamoja na Rayvanny na timu nzima, ambapo alikuja kushoot nyimbo ya Mwanza Nyegezi. Of course tupo zetu Mwanza kama kawaida, na issue tu ya msingi mimi nikukumbushe tu kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa washikaji pia wengine ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza pia wakasupport na kutazama kile ambacho kinachoweza kuendelea kupitia A4 TV. Mimi naitwa The 21, lakini nikukumbushe tu kwamba kati ya Diamond Platnumz na Nassib Abdul ni mtu mmoja, au sio? Sema fresh pia hivyo yani, au sio? Next time, ciao.